Viwanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mabalozi, viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali mliopo hapa, viongozi wa dini, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa ulimwengu, kwa kutujalia neema na uhai, afya na uwezo wa kukutana leo hii. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa kukukaribisha siku ya leo kwenye hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha 21st Century Food and Packaging. Tumefarijika sana kuwa nawe leo hii. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na familia ya Mohamed Enterprise, tunakushukuru sana kwa upendo na heshima kubwa uliotupatia. Tunatambua Mheshimiwa Rais ukubwa na uzito wa majukumu wako na ratiba yako. Tunakuona ambavyo hupumziki ukifanya kazi na kuwatumikia Watanzania. Tunafahamu kwamba pamoja na kuwa rais wetu, wewe pia ni binadamu. Tunafahamu unauguza mama yako mzazi na tunajua uchungu wa mama. Pamoja na mtihani huo, hujaacha kuwatumikia Watanzania. Huu ni upendo wa kipekee na Mwenyezi Mungu atakubariki. Sisi tutaendelea kukuombea na kumwombea mama yetu mpendwa. Amin. Mheshimiwa Rais, vile vile napenda kuwashukuru kwa heshima kubwa mabalozi wa nchi mbalimbali, waheshimiwa wabunge na viongozi wa serikali na chama na wananchi wote mlioweza kuhudhuria hafla hii. Nasema asanteni sana. Mheshimiwa Rais, ili kufanikisha uwepo wa kiwanda hiki, ni wazi kuwa wataalamu mbalimbali walihusika katika maandalizi na ujenzi wake. Hivyo basi, kwa namna ya pekee naomba niwapongeze wafanyakazi wote walioshiriki katika kufanikisha ujenzi wa kiwanda hiki. Nasema wajitwe sana. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu Mohamed Enterprise. Kiwanda cha 21st Century Food and Packaging unachokizindua leo ni moja kati ya makampuni yanayomilikiwa na Mohamed Enterprise. Kwa ufupi, METL Group ni moja kati ya makampuni makubwa yaliyofanikiwa hapa nchini, yanayojishughulisha kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi ikiwemo biashara za ndani na nje ya nchi, yani imports and exports, ikijishughulisha na bidhaa zaidi ya 2000 zikiwemo mahindi, mchele, kakao, karanga, maharage, mbazi, choroko, matrekta na vifaa vya kilimo, pikipiki, vyombo vya nyumbani vya umeme, nta, gundi, asali na kadhalika. Familia ya makampuni ya Mohamed Enterprise inamiliki viwanda mbalimbali vipatavyo 40, ikiwemo viwanda vya kuchakata pamba, kutengeneza nyuzi na nguo ikiwemo kanga, vitenge, mashuka, mapazia, sare za shule na zinginezo. Nguo hizi hutokana na pamba inayolimwa nchini na watu wetu. Pia tuna viwanda vya kusafisha mafuta ya kula, kutengeneza sabuni, siagi, mafuta ya kupikia ya mgando, vibiriti, nyuzi na magunia ya katani, viwanda vya kusaga unga na ngano na mahindi na kukoboa mpunga, viwanda vya kuzalisha vinywaji baridi ikiwemo soda, maji, juisi, sabuni za unga na kadhalika. Makampuni ya Mohamed Enterprise pia yanajihusisha na kilimo cha mashamba makubwa ya mkonge na chai. Kwa sasa Mohamed Enterprise ni mzalishaji mkubwa namba 3 wa katani duniani. Bidhaa zingine ni uuzaji wa mafuta na petroli na dizeli, kutoa huduma za bima kwa takriban watu 250,000, huduma za usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kwa njia ya barabara na shughuli nyinginezo. Mohamed Enterprise ina maduka makubwa na maghala ya kuuzia bidhaa nchi nzima, hivyo inafikisha huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, makampuni ya Mohamed Enterprise ambayo historia yake inaanzia tangu mwaka 1969 pale Singida.
ilipoanzishwa kama kampuni ya kufanya biashara. Leo tunatimiza miaka 50 ya kuwepo kwako. Hivyo tunashukuru uwepo wako tukiwa tunatimiza nusu karne ya uwekezaji nchini. Ni heshima kubwa kwetu wanafamilia ya METL Group na wafanyakazi wa METL Group kwa pamoja nawe kusherehekea Golden Jubilee yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kwa sasa makampuni ya Mohammed Enterprise yanatoa ajira kwa Watanzania takriban 30,000 ambao wako mjini na vijijini, na ndio kampuni kubwa zaidi hapa Afrika Mashariki na Kati ikiongoza kutoa ajira kwa watu wengi zaidi. Naomba nitoe maelezo mafupi juu ya kiwanda cha 21st Century. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki tunachokizindua leo kinamilikiwa na kampuni ya Kitanzania. Kiwanda hiki ni miongoni mwa viwanda vikubwa kabisa na vya sasa kinachojihusisha na uzalishaji wa unga wa ngano na unga wa mahindi nchini. Kampuni ilianza uwekezaji mnamo 2005 ambao ilianza na kiwanda chenye uwezo mdogo wa kusaga tani 240 tu kwa siku za ngano pamoja na uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 tu za nafaka. Kwa hivi sasa kiwanda kimeboreshwa kwa kuwekeza kwenye mitambo mikubwa iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 105 na inatumia teknolojia ya kisasa zaidi. Uwekezaji huo umefanyika chini ya awamu ya 5. Leo tunashuhudia kiwanda cha kusaga mahindi chenye uwezo wa kusaga tani 300 kwa siku, kiwanda cha ngano chenye uwezo wa kusaga tani 1240 kwa siku, mitambo yenye uwezo wa kupokea tani 600 kwa saa za nafaka na uwezo wa kuhifadhi nafaka hadi tani 50,000. Mwaka huu kampuni hii pia imewekeza kwenye kiwanda dada cha kusaga mahindi kilichopo Songea mkoani Ruvuma chenye uwezo wa kusaga tani 100 za mahindi kwa siku. Viwanda hivi viwili kwa pamoja vitatuwezesha kununua mahindi hadi tani 140,000 kwa mwaka kutoka kwa wakulima nchini. Kampuni ya 21st Century ni kampuni ya Kitanzania na inawajibika kwa jamii na umma wa Watanzania. Kwa sababu hiyo na kwa kutambua jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yako kuboresha lishe kwa watoto wetu, tumechukua hatua za kuweka na kuhakikisha kuwa unga tunaozalisha tunaongezea virutubisho vya lishe, fortification. Kwa nini kuna tatizo kubwa ya malnutrition sio tu Tanzania bali Afrika nzima, ikiwemo vitamin A. Virutubisho hivi huongeza uwezo wa mtoto kujengwa kimwili na kiakili. Uboreshaji huu unafanywa kwa ushirikiano na taasisi za serikali, hususan Wizara ya Afya. Kwa hilo naomba nichukue fursa hii kumpongeza Waziri wa Afya kwa ushirikiano wake mkubwa. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe pongezi kwa serikali. Sisi Mohammed tumeridhika sana na uongozi wako na hatua unazozichukua za kukuza na kujenga uchumi wetu. Tunakupongeza wewe binafsi na serikali yako kwa mageuzi makubwa unayofanya katika kipindi kifupi mno katika historia ya nchi yetu. Baadhi yetu tumekuelewa mapema sana. Tuna uhakika kabisa wale wasiokuelewa sasa watakuelewa tu baadaye, na wasioelewa lengo wataeleweshwa na matokeo ambayo tunaamini hayako mbali sana. Mageuzi haya makubwa chini ya uongozi wako ndio yalitushawishi kuendelea kuwekeza nchini kama unavyoshuhudia leo hii. Binafsi nashuhudia kuimarika kwa nidhamu kwa watumishi wa umma, mkazo mkubwa serikalini kwenye serikali yako inayowezeka kwa sisi wawekezaji wa ndani, kutekelezwa kwa miradi mbalimbali ya maendeleo, kupungua kwa rushwa na kushughulika kwa migogoro ya ardhi nchini. Tumeguswa na namna ulivyoshughulikia matatizo ya wafanyabiashara katika mkutano wako na wafanyabiashara, na tumefurahishwa na utayari ulioonyesha wa utekelezaji wa blueprint kutokana na mabadiliko ya kisheria yaliyofanyika katika kikao cha bunge la bajeti iliyopita. Tunakushukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi jumuiya ya wawekezaji tumefurahishwa na uwekezaji unaofanywa kwenye reli, shirika la ndege, umeme na mabarabara. Nikupe mfano tu Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa reli, Mheshimiwa Rais, ningekupa mfano moja tu. Sisi tunazalisha na kusafirisha ngano kwenda kuiuzia Kigoma. Hapa Dar es Salaam unga wa ngano tunauza kwa shilingi 1090 kwa kilo. Gharama ya kusafirisha kwa barabara hadi Kigoma ni shilingi 220 kwa kilo, ukilinganisha na shilingi 100 tu kwa kilo kwa usafiri wa reli. Tukizingatia kwa gharama ya kusafirisha kwa reli ina unafuu wa hivyo usafiri wa reli ya standard gauge unayojenga utapunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya usafirishaji wa mazao ya kilimo na bidhaa mbalimbali nchini, hatimaye kupunguza bei ya bidhaa na kuboresha maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, majuzi tumekuona ukizindua mradi wa umeme wa megawatt 2115 wa Stiegler's Gorge. Kwetu wenye viwanda ni faraja kubwa, kwani uwekezaji wetu unaathiriwa sana na bei ya umeme na kukatika kwa umeme. Mradi huu kwetu maana yake ni umeme wa gharama nafuu na umeme wa kuaminika. Umeme huu utawavutia zaidi wawekezaji kwenye viwanda. Umeme huu hautakuwa nafuu tu kwetu wenye viwanda, bali nafuu kwa walaji wa bidhaa zetu pia. Hakuna nchi duniani ambayo imeendelea bila kuwa na umeme wenye uhakika na bei nafuu. Kwa hilo na kupongeza sana Mheshimiwa Rais wangu. Kwenye usafiri wa anga, Mheshimiwa Rais, tunatambua jitihada zako za kipekee ulizozifanya na unazoendelea kuzifanya kufufua shirika letu la Air Tanzania. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu kwamba tumenunua ndege 7 katika kipindi cha miaka miwili. Watanzania tumekuwa wanyonge kwenye utalii ukilinganisha na majirani zetu Kenya ambao hawana vivutio vingi vya utalii kama sisi. Hii inatokana na wenzetu kuwa na Kenya Airways imara ambayo ina connectivity na dunia nzima. Kwa uwekezaji wetu tutaweza kuongeza idadi ya watalii hadi kufika, Mungu akitujalia, milioni 10. Hiyo itaongeza ajira kwa Watanzania, fedha za kigeni na kukuza uchumi. Mheshimiwa, mimi kijana wako na utajiri wangu wote nimeshindwa kununua hata ndege moja ya kusafiria. Mheshimiwa Rais, kwenye uchumi kwa ujumla ni dhahiri serikali yako imeweza kuondoa matatizo ya mfumuko wa bei ambao kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita mfumuko wa bei imekuwa chini ya asilimia 3.5, ikiwa ni moja ya nchi zilizofanya vizuri barani Afrika. Vile vile serikali imeweza kudhibiti kushuka kwa thamani ya shilingi ukilinganisha na pesa za nje kama dola za Marekani. Nikupongeze pia kwa thamani ya shilingi kutoporomoka hata kwa asilimia 1 kwenye mwaka huu wa 2019. Na hapo pia nimpongeze governor wa benki ya Central Bank. Mheshimiwa Rais, hapana shaka kuwa mambo haya makubwa unayofanya yatakuza uchumi wetu Kwa kasi zaidi, hasa pale miradi mikubwa ya miundombinu inayotekelezwa itakapokamilika. Kwa sasa uchumi unakuwa kwa asilimia 7, ikifanya Tanzania kuwa moja ya nchi 10 duniani zenye uchumi unaokua kwa kiasi zaidi. Tuna matumaini kuwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo uchumi wa Tanzania utakuwa asilimia 10 na kwa mwaka. Ukuaji huu wa uchumi ndio utasaidia kuondoa umaskini wa Tanzania moja kwa moja. Mheshimiwa Rais, uongozi wa makampuni ya Mohamed Enterprise unapenda kukuhakikisha kuwa tutaendelea kukuunga mkono kwenye jitihada zako za kuifanya Tanzania iwe nchi.